Familia. Kuna mtu yuko mjini na kimwamvuli kimeza hapo, watoto wanaenda shule, analipa kodi, umeona maisha yeye.
Maisha ndo hayo.
Kwa huku juu juu huwezi kuona, kwa sababu kwa muamala, kwa swala la Tigo Pesa hela yako ni ile ile, sio kwamba ukidokoa umedokoa wewe mwenyewe.
Ndio, ndio,
Kama umesema bana, mimi mtaji labda 500,000 au milioni, haya milioni labda 500,000 inaweza ikawa kwenye simu, 500,000 ukawa nayo keshi.
ndio, ndio,
Kwa hiyo ni ile ile inajizungurusha, imetoka kwenye simu imeingia keshi, imetoka keshi imeingia kwenye simu.
ndio, ndio,
Kwa mpaka wewe mwenyewe utakaposema nadokoa ka shilingi 500 labda kuna kitu ninunua, wewe mwenyewe ndio lakini ile haina mafungasho, yaani ni hela ambayo umekaa inafanya mzunguruko.
ndio. Na kama pengine labda kuna biashara nyingine ambayo unaitegemea, hii hapa ikawa inazunguka tu, yani inakwenda inarudi na mrejesho, baada ya mwaka unaikuta kweli imekuwa.
Yaani hivyo hivyo. Imekuwa kwa sababu hapo Tigo Pesa ukiuza vifurushi wanalipa.
Ndio,
Hiyo vifurushi nirushie unarushia wao wanalipa kwa mwisho wa mwezi.
ndio,
Umeona? Sasa uko umeuza vifurushi vizuri, hata kwa mwezi ukiingiwa shilingi 15,000.
ndio,
Vifurushi tu, maana vifurushi kwa vocha ya kawaida, ujue vocha ya kawaida haina faida kuliko labda uiuze 600.
ndio.
Vocha ya jelo uiuze 600.
Na wengi ni kwamba wengi wananunua kwa sababu wameshindwa.
Hapo ndo
Kama itakuwa vifurushi vipo, inakuwa wanakimbilia vifurushi.
inakuwa ni rahisi.
Mm.
Kwamba ile kwa ukija ukiunganisha na kamisheni yako labda umepata shilingi 20,000 30,000, umeboost hapo.
Ndio,
Umeona kwamba mzunguko wako si bado hujakaa vizuri. Ukikaa vizuri watu wanachukua hela nyingi. Yaani ukiambiwa watu kwa mfano labda wakina nani, wakina Maromboi kipindi hicho, yaani kitu kupata sijui milioni 2, milioni 3 ni kitu cha kawaida.
ndio, kwa kupitia huduma hii.
Mzunguko wake ni mkubwa.
Hiyo kwa mwaka au kwa mwezi
Mwezi. Hivyo unafikiri masiara?
ilikuwa inalipa.
Umesikia?
Ndio,
Mfano mzuri. Kuna binti bwana alikuja. Anaona leo mimi hivi na hivi. Bwana wangu bana ananiambia, lakini mimi kazi nilozoea ni Tigo Pesa tangu huko mkoa nilotoka nilikuwa na kuna mtu aliniajiri Tigo Pesa. Sasa naomba unifanyie mchakato.
ndio,
Kuna binti fulani yuko pale nani Unyonya kwa mbele kuna kibanda hivi cha Tigo Pesa.
ndio,
Ambia basi nikamfanyia mchakato wa tili ya Tigo Pesa na mitandao mingine yote.
ndio,
Umeona? Kaanza taratibu taratibu, bwanake alikuwa na biashara gani? Yaani kama anamzodoa. Akamwambia bana usidharau, hii mimi nishai kuifanya.
ndio,
Na mimi siwezi kufanya issue nyingine, najua kabisa hii issue inafanyaje inalipa.
ndio,
Sasa bwanake akamwambia bana, nini anajua kabisa, ngoja afanyaje? Si hii ni mwanamke tu, ngoja hawezi kukaa nyumbani, ngoja ampe kamtaji kake.
mhm,
Kazunguka kazungusha kazungusha kazungurusha yule mwanamke. Mara mwanzo mwanzo akawa bado akawa malipo yake ni kidogo, lakini hajakata tamaa kwa sababu si ndo anaanza.
ndio, ndio,
Ikazunguruka mpaka akikusanya kwa mwezi laini zake hakosi 300,000.
ndio, ndio.
Yaani hapo akusanya Tigo, Airtel labda, umeona hakosi 300,000.
Nishaelewa hapo, ndio,
Ikaenda sasa bwana akasema kumbe huku issue.
ndio, kwa sababu
Kaambia kwa sababu zile hela zikiingia si anaona ni zinaingia sana sana ni usiku.
ndio,
Wanakuwa wako nani au muda mwingine wakiwa wanafunga hesabu. Kumbe huku issue sasa kama kumbe ngoja nika sasa yeye ndo akawa anakalia ile nani anamdharau hadi mkewe sasa, sababu mkewe unajua mtu mwenye uzoefu ni uzoefu tu.
ndio,
Mara hivi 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 anaona kumbe huku issue. Sasa kaa ile hela sasa anamwekea mzigo wa kutosha sasa ili mzunguko uwe mzuri.
uwe mzuri,
Kashaona huku kuna nini? Yeye akienda zake kwenye mishemishe shughuli zake, kwenye mwisho wa mwezi wanapiga hesabu kilichoingia hichi hapa, basi umeona maisha yanaenda.
ndio, ndio,
Kwa ndio hivyo. Wewe ukiangalia biashara ambayo inakuingizia 300,000 labda 400,000 au 500,000 kwa mwezi ni hela kubwa.
ni hela kubwa kulingana na mzunguko wa maisha ulivyo.
Na mzunguko wa maisha. Hata ukisema bana hii huku sitaki niiguse, yani hela ya huku labda mimi nile dukani tu, umeona, nifanye mzunguko wa dukani, lakini upande wa pesa Yenyewe hii nataka niifanyie kitu fulani, labda niiweke.
Ndio, ndio,
Kila ukisema mimi kila mwezi niweke hiyo 300,000 kila mwezi, ndani ya miezi mingapi?
Ndani ya mwaka mmoja tayari umetengeneza kitu.
Umeona? Kwa hiyo kila kitu ni malengo na kujinyima.
Na.